Kama ilivyo ada, jukumu letu Global TV ni kuhakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yanatokea mahali popote pale Tanzania. Na hii leo tumepata nafasi ya kufika katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, na hii ni kuhusiana na kesi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo imefunguliwa na wabunge 19, ni kuhusiana na kupinga kufukuzwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hii leo shahidi namba 8 ambaye anasimama katika nafasi ya 4 ya kutoa ushahidi wake katika mahakama hii, Cecilia Pareso, ametoa ushahidi wake kwa kuulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa pande zote mbili, kwa maana ya mawakili wa upande wa Chadema pamoja na mawakili wa upande wa utetezi, ambapo Cecilia hii leo amejikita zaidi katika swala la wao kushindwa kupewa haki yao ya msingi ya kusikilizwa ndani ya chama hicho cha Chadema na badala yake kuvuliwa wanachama, kitendo ambacho wao hawakubaliani nacho, hasa ndio sababu ya wao kufungua shauri hili. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima, na mara baada ya kuhitimishwa kwa shauri hili au kwa shahidi huyu ambaye ni namba 4 katika kesi hii ya msingi, tumezungumza na wakili wa upande wa kina Halima Mdee, Edson Kilatu, ambaye amefafanua zaidi mwenendo mzima wa kesi hii, na hivyo basi tukutane tena hapo kesho Novemba 9 mwaka huu kwa ajili ya shahidi mwingine namba 5 atasimama hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi wake na kwa kuuliza maswali ya dodoso.
Naitwa Edson Kilatu. Mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawakilisha wabunge 19 wakiongozwa na Mheshimiwa Halima James Mdee kwenye kesi ambayo ipo kwenye Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam. Hii ni kesi nambari 36 ya mwaka 2022 ambayo ipo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkeha, ambapo leo kesi ilikuwa imepangwa kuendelea na dodoso, ambapo upande wa Chadema walipata nafasi ya kuweza kuhoji maswali mbalimbali kwa mleta maombi ambaye ni Mheshimiwa Cecilia Pareso, na akapata nafasi pia ya kujibu maswali mbalimbali, na baadaye walivyomaliza upande wetu pia tulipata nafasi ya kuweza kuhoji maswali kadhaa kwa ajili ya kupata ufafanuzi yale mambo ambayo tunaamini mahakama itakuwa ipate ufafanuzi zaidi. Lakini cha msingi ambacho shahidi ameendelea kusisitiza ni kwamba wao wanalalamikia kwamba misingi ya utoaji haki ilikiuka wakati wanafukuzwa kwenye Chadema kuanzia kwenye ngazi ya kamati kuu na baadaye kwenye baraza kuu, ya kwamba hawakupata nafasi ya kusikilizwa. Pamoja na kwamba waliomba hilo, hata walivyokata rufaa waliendelea kusisitiza hilo, lakini bado chama hakikuona haja ya kuwapa nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo wakawafukuza bila kuzingatia misingi ambayo kimsingi ni takwa la katiba yao pia Chadema na ni takwa la katiba ya nchi. Hata sheria ya vyama vya siasa pia inahitaji waweze kuzingatia masuala hayo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza hiyo, mahakama kesho imeelekeza kuendelea na mleta maombi namba 12 ambaye ni Mheshimiwa Jessica Kishoa, naye ataendelea kupata nafasi ya kufanya mahojiano kwa vile ambapo mahakama imeelekeza siku ya leo. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.